Mapigano kati ya Israeli pamoja na Palestina bado yanaendelea kuchukua sura mpya, ambapo ripoti ya Umoja wa Mataifa ilisema siku ya Jumanne kwamba Wapalestina takriban 52,000 wamelazimika kuhama makwao na kutafuta usalama katika shule zinazoendeshwa na shirika la usaidizi na huduma la UN kwa wakimbizi wa Palestina UNRWA katika ukanda wa Gaza, huku mapigano makali kati ya Israeli na Gaza tangu 2014 yakiendelea kwa siku ya tisa, ambapo shirika la habari la Palestina WAFA liliripoti. Ofisi ya UN ya uratibu wa masuala ya kibinadamu OCHA ilisema katika taarifa kwa vyombo vya habari kwamba ndege za kivita za Israel zimeharibu majengo 448 katika eneo la pwani la Palestina tangu Mei 10. Jens Laerke, msemaji wa OCHA, amesema katika taarifa hiyo kuwa majengo yapatao 132 yameharibiwa kabisa na majengo 316 yameharibiwa sehemu pamoja na hospitali sita na vituo tisa vya huduma za afya. Wakati huo huo, ofisi ya vyombo vya habari ya serikali huko Gaza ilisema kuwa ndege za kivita za Israel zilifanya mashambulizi ya anga 1615 kwenye ukanda wa Gaza katika siku 9 zilizopita, zikilenga nyumba, majengo, vituo vya serikali pamoja na miundombinu. Wakati mapigano hayo pia yakiendelea, kituo kikuu cha upimaji wa COVID-19 kimeharibiwa kwa sababu ya mashambulizi ya angani ya Israel yaliyofanywa katika ukanda wa Gaza. Mkurugenzi mkuu wa Wizara ya Afya katika eneo la Gaza, Yosef Abu, alisema kuwa madaktari kadhaa na wafanyakazi wa Wizara ya Afya walijeruhiwa kufuatia uharibifu wa majengo. Yosef alitoa wito kwa jamii ya kimataifa, haswa shirika la afya duniani WHO, kuhakikisha ulinzi kamili wa vituo vya Wizara ya Afya katika ukanda wa Gaza. Hiyo ni moja kati ya habari kubwa za dunia leo kutokea hapa DW24 Swahili. Mimi ni Erasto Mashauri. Unaweza ukatembelea pia kwenye website yetu ya www.dw24news.com kwa habari zaidi na matukio mbalimbali kutoka kote ulimwenguni.